Rais ametupea nafasi. Na ametupea nafasi, na hiyo nafasi imebaki miaka 7. Nashukuru nyinyi kwa sababu watu walipokuwa wanaenda maandamano, sisi tulikuwa tunajenga Kenya. Tunakaa chini kuongelezana. Nashukuru sana Gen Z ya Baringo kwa kukua mstari ya mbele kuangalia manufaa ya kuwa part of maendeleo ya hii serikali. Ndio maana tumekuja hapa leo. Wale wachache tutapata kazi leo, tutafanya bidii tupee wengine kazi, wengine tuweze kubuni kazi ili tuweze kujenga Kenya na tujenge Baringo. Kwa sababu ya muda, mimi pia nigusie kitu moja. Waziri, wewe kama tunapoelewa katika hii serikali, Deputy President wetu ambaye anaitwa Professor Kindiki na wale viongozi wengine wote, tunafanya kazi inaitwa empowerment. Na tunapofanya empowerment, hatufanyi empowerment ili wengine wanyanyazwe. Jana nimeona kwa masikitiko makubwa watu wachache sana wamekaa hapo kwa televisheni wakisema wamepewa empowerment na pesa ambayo imekuja kupokonywa kwa hawa. Sisi tukikuja kama leo, tunakuja kwa roho ya kusaidia. Na kama wewe bahati mbaya haujapata ile nafasi ya kupewa empowerment, tafadhali wacha kuharibu jina ya empowerment. Empowerment inasaidia vile vikundi sana sana wa mama, ya vijana, ya wale hawajiweza, ya wale wajane na wale wakongwe katika jamii. Ikikufikia leo ni sawa, siku ingine itafikia mwenzako, ili wote tuweze kusaidiana na kujenga Kenya. Ukipewa nafasi yako, wacha kuharibu jina ya empowerment. Sisi viongozi tunatoa kwa mifuko, tusaidiane, tufanye kitu inaitwa ile merry go round. Kwa mwezi ijayo tutakuwa hapa Tiaty tukisaidiwa na Mheshimiwa Kamket, tutakuja kumpea mkono. Na sisi wote tunasema we will support one another ili Kenya yetu kupitia Rais William Ruto iende mbele. Ya mwisho, ni ukweli tunaelekea msimu ya campaign na tunaambia rais, kwa sasa wewe fanya kazi, sisi tutakufanyia kazi zaidi. Tunajua kuomba kura, hata mimi hapa Baringo kuomba kura, nikikuja kuomba na wananchi sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi kabisa. Na tunajua rais hata akikuja kuomba kura ya pili, akiomba second term, haitakuwa rahisi. Lakini nataka kusema pia haitakuwa rahisi kutoa yeye pia. Ni ngumu yeye kuomba kura, lakini ni ngumu zaidi kutoa yeye. Unajua hivyo? Ukiangalia wale wanasimama na yeye, weka orodha yote, weka jina, weka kila kitu, uniambie ni nani anaweza toa William Ruto hapo. Sisi watu wa Baringo, debe ni moja. William Kamket hapa anaenda long term, alafu William Ruto anaenda two term. Ama mnasemaje? Nikisema William Kamket mnasema yake ni long term. William Kamket, William Ruto, William Ruto two term. Thank you so much.